Ni nani role model wako katika swala zima la kuvaa hijab na kujistiri?
Yaani naona mamangu ndo amenilea hivi, nimekuwa namuona mamangu anavaa stara, ananizoesha stara na wanawake wengine wa Kiislamu.
Na kwa sasa hivi naona mabinti wengi umri wetu hawajistiri, wanaona kama ni swala la kiushamba limeshapitwa na muda. Je, unawashauri vipi mabinti kama wenye umri kama wako?
Yaani naona kwanza wajue kwamba hijab sio swala la umri. Yaani hijab unaanza kuvaa toka mdogo mpaka unazeeka, kwa sababu kuna mtu anafanya vitu anasema mimi nikizeeka nitaanza kuvaa stara, or ukivaa kama hivi mtu ananiona kama kibibi. Unashangaa watu wanakukomentia kwamba wewe unajiweka kama mama, kama shangazi, lakini stara, like stara yenyewe tafsiri yake ni kukuhifadhi. So like ukiwa mdogo, mkubwa, kijana, unabidi ujistiri.
Kingine, ushawahi kupata changamoto yoyote au faida yoyote kuhusu swala zima la wewe kujistiri?
Yeah, I feel like watu wakikuona hivi wanakuona kama ni mshamba, yani wanakuona kama ukipenda dini vile unapitwa na wakati, yani kwamba wewe sio wa kisasa. Kwa hiyo like watu wanakuwa wananifanya nijione kwamba urembo wangu unapungua nikiwa nimevaa hivi, yani mbona unavaa juba kubwa, basi vaa hata tu yani tena ndo usijifunike sana, sijui na nini na nini, utakosa mwanaume, sijui ukienda makazini utaonekana like una dini sana, lakini mtu yani unabidi usimamie msimamo wako, penda ulivyo, penda dini yako, like upende kujulikana kwa ulivyo. Kwa nini watu wanataka wajulikane sijui? Yani kuna mtu anakuwa na sura mbili, labda akiwa chuo anakuwa hivi, akiwa kazini anakuwa hivi, ujulikane kabisa huyu msimamo wake ni huu.
Je, wewe ni mwanafunzi wa chuo?
Yeah, mwanafunzi wa chuo mwaka wa tatu.
Oh, mashallah.